Nimalize ya tatu. Sema pasua baba. Namna hiyo pasua. Kuna mchezo hapo. Sema pasua baba. La kupenda watoto. Wataingia motoni wanawake kwa kupenda watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini wanawake na wanaume. Lakini kwa vile nazungumza na wanawake, hili tatizo la kuwapeleka motoni hilo. La tulihikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Mmesikia mali hiyo anahitaja Mwenyezi Mungu, eh? Na kupeni na ushahidi, mnaisikia mali hiyo? La tulihikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni mali zenu pamoja na watoto wenu mkamuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawaswali, wakishajifungua huyo tayari yuko tohara, pengine muda wake wa kufanya ibada umeshafika, yuko tohara, haswali huyo. Akikaa kidogo Salehe kankojolea, akikaa kidogo na Salehe ana vituko, ukitaka kuswali ndo analia, unabembeleza toto. La tulihikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni mali zenu na watoto wenu nye mkaacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Huswali kwa mtoto we analia, na mtoto basi alivyoona nini, maana ndo wakati mwingine hunyukuliwa na bilisia, akanyukuliwa we, ukimpaziwa halitaki, keshajua kuswali tayari. La tulihikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni, msishughulike na mali zenu pamoja na watoto wenu mkamwacha kumtaja Mwenyezi Mungu, mkaacha kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu. Waman yafalu dhalika faulaika humul khasirun, na yoyote atakayefanya hivyo huyo ndo amekula hasara. Kisingizio una mtoto mdogo huswali, halijawa wewe unamchokoza Mungu. Nakwambia tena, sisi tuna watoto wadogo hatuna raha. Ukikaa kidogo kakukojolea, ukikaa kidogo wewe unatafuta tabu na Mungu. Na wanaume pia hawana raha toka ulipopata mtoto, mumeo pia hana raha. Kuna waume hawapati raha kwa wake wenye watoto. Hakika kidogo Salehe anabembelezwa, analia Salehe, mume yuko pale hajui ambembeleza, wa kumbembeleza pia hajui. Wasikushughulishe watoto wako mkaacha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mbele ya mtoto na mume kumdhukuru Mwenyezi Mungu zaidi itakuwa kwenye mume. Ehe, kaa kitako usinishughulishe. Unasemaje baba? Mume wake. Mume wangu sijui. Unasemaje? Maana nyingine maita babake. Unasemaje babake? Hiyo kusema mume wangu pia bahati. Babake unasemaje? Lakini ukifanya hivyo itakuwa angalau ai jambo kwa kumwacha mtoto ukamsikiliza mume. Ehe, unasemaje mume? Tena pale anakwambia mpaka sasa hivi mke wangu kuna hili, kuna hili, kuna hili. Lakini usinishughulishe sasa hivi mtoto analia na wewe unanibughudhi. Unalikumbatia toto. Sawa? Yatakuwa kama yale mambo mkenda kwa kwenye ngoma ndio nyimbo zenu hizo. Kwa hivyo mawaidha yenu mnachukua kwenye nyimbo. Mtoto analia tena mtu anasema usinikere Salehe nalaza mtoto naja. Haya, hawa watu wa dunia wanasema kwanza ngoja alaze mtoto ndo aje kule. Tena na nyie ndio hivyo hivyo. Wakati mwingine bwana, kama una mtu akukushikia mwambie nishikie sasa hivi mume wangu kashaingia, tajiri ameingia saa hizi. Subhanallah. Ukiwa na shughuli zako unamfanya mpaka analala wewe. Lakini akija mumeo wakati mwingine unamnyukua makusudi apate apige kelele ili usishughulike na mumeo. Wewe sasa unakwenda pabaya hapo. Wamekushughulisha watoto wewe sasa. Imekuwa sababu nyumba zenye watoto hazina mapenzi. Waume wanazikimbia. Na wakati mwingine wanasema sipendwi mimi, anapendwa mke mwenzangu. Pengine na mwenzio ana watoto na wewe, na sijui kilichompeleka kule akape mwenzio akishajua kaja mume, watoto wanafukuzwa mpaka wale makamu ehe, haya sasa nataka mtoke ndani, tokeni tokeni tokeni, baba yenu kishakuja. Wanaambiwa hivi hivyo, wanapewa sasa ile lecture, baba yenu kaja, nisitaki kumsikia mtu, na aje mtu hapa.
Lakini unazungumza na bwana, unazungumza na tajiri tena na vitoto vile, mama mama, na ushavizoesha umbea, mara vikuparamie huku, mara vikuparamie mama mama mama, na wewe utamsikilizana ni utasikiliza watoto, msikilize mume, hapa huna jambo na mapenzi hapa hayapo. Sawa? Hapa mapenzi hayapo. Time za kuswali zimefika, mtoto analia, weka chini mtoto. Mtoto atakuja yule, unaswali anaweza akakupandia mpaka kichwani, swala bado ipo haijaondoka kabisa. Mtoto anakuja nini, na ukiona labda pana kitu cha hatari kinaweza kumdhuru, usiseme tu, kamchukue mweke pembeni, endelea na swala. Usiseme chochote, nyamaza kimya, bana mdomo wako kimya, unamweka pembeni, unahakikisha kwamba hapa pana usalama, unarejea na swala yako, unaendelea na swala yako kwa vizuri kabisa. Sasa vitu kama hivi. Lakini leo imekuwa sababu mtu ana mtoto ndo haswali. Kuna watu wengine kama ndo ana watoto pacha ndo kabisa hapana ibada kabisa. Kwa hivyo swala la ibada la swala, jamani, nyumba ili ziweze na baraka, basi na swala iwemo ndani ya nyumba. Swala iwemo, na nyinyi zaidi tunakutegemeeni kwamba swala nyingi mtaswali nyie kuliko sie, kwa sababu nyie za faradhi na suna mnaswali nyumbani. Sisi wanaume za suna tunatakiwa tuswali nyumbani. Itokezee tu mtu tena labda sijui kafanya mipango yani mpaka akaona misikiti ishafungwa tena ndo atakuja ataswali popote. Lakini zaidi haswa sisi ni swala za suna nyumbani, si faradhi msikitini. Nyinyi ikitokezea msikitini kuna jambo la haki, naweza kuja kama mnavyoamrishwa, msende uchi tu. Na kwenda mnasikiliza, mnafanya ibada, unarudi. Lakini zaidi ibada za mwanamke zimo ndani. Waqarna fi buyuti kunna, anasema mukae katika majumba yenu. Wanawake, majumba ndo sehemu yenu, ndo mastakimu yenu kubwa. Hukai nyumbani, hutulii mwanamke. Kila siku kazi yako wewe kupeleka hadithi za shughuli kila wakati hapa hivi, hukai kiguna njia mpaka unafanana na njia fulani kwa kwenda. Wewe umo kwenye kwenda tu. Mwanamke anopenda kwenda kwenda kila wakati si mwanamke mwenye mwenendo mzuri, si mwanamke mwenye tabia nzuri. Kila wakati ikawa akenda kwake hakutikani, kufuli tu, kufuli tu, ufunguo kwa jirani, mpaka mume anakuja. Anapiga simu, uko wapi? Ufunguo si uko kwa jirani, yeye ataka ufunguo kutaka wewe bwana. Ameeleza habari ya ufunguo vipi bwana? Yeye hana shida ufunguo tu. Huo ufunguo ndo kanunua mwenye kitasa na mlango ndo katia. Na yeye pengine wako na mfukoni. Sasa wewe unaulizwa uko wapi mwanamke? Ufunguo uko kwa jirani, ufunguo uko kwa jirani. Kwani si ndo ninapoweka siku zote? Kuonyesha wazi hawana discipline wala hawaagani wala hajulikani nani yuko wapi. Hii si ndoa. Haijavunjika, lakini si utaratibu wa ndoa. Mambo kama haya yarekebishwe. Mpaka leo mwanamke unakwenda. Na siku hizi tena mna vipima joto mnaviita. Akashatia kikoba chake hapa mtu humpati. Wanawake wote siku hizi mna vikoba. Ukishakitia kikoba chake hapa huyo we, kikoba kinanuka kwapa. Ingelikuwa na hao wanaume anatiwa kwapani kama hivyo vikoba, angestarehe kweli wanaume. Lakini uko nyumbani akiguswa mtu utafikira na majipu na malengelenge. Babu we. Mume unamfanya kama transformer ya umeme we. Kweli inaelekea kupenda watoto eh? Tunamalizia hapo eh? Tumetaja la kwanza nini? Kupenda mali, usijile kusahau. Tumesema kupenda mali. Watu waache kupenda mali, wakashughulika na mali. La pili nini? Kupenda dunia. La tatu nini? Kupenda watoto. Hilo ndo limekuwa common hilo. Mtu kama hajazaa anakwenda kwa mganga wa kienyeji lazima azae. Anataka lazima azae, kama aliza mbinu zote anakwenda kwa mganga kienyeji. Mganga kienyeji anamwambia kuna dawa inataka kutiwa sehemu za siri. Utamwambia nipe basi akanifanyie mume wangu.
Mganga akwambia hii afanye mtu mbali nje ya mumeo ili upate mwambie labda wewe. Na akili zishaondoka ndo unataka mtoto. Waganga wangapi washapata tatizo hili la kuingiza watoto wa watu? Wanataka watoto. Kwa hivyo wakaanza kutaka kuwaingiza wao watoto. Waganga wangapi? Wengi tu. Ishatokezea tatizo kama hilo. Na inafika muda mtu anakwenda kwa mganga mpaka anazoeana, mpaka anaachwa kule, anamuoa yeye. Akimaliza eda anamuoa yeye. Hamuondoki, mnataka watoto. Mambo na uvimbe mpaka nipate mtoto. Na mume sasa akiwa mwanamke hapati watoto. Wewe mawifi ukiwa hupati mtoto, o. Mkwe ukiwa hupati mtoto ndo o. Kazi yake kujaza choo tu huyu. Unaitwa jaza choo. Adabu zilivyokuwa hazipo, watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu, ndoa za watu wanazinanga. Kazi yake kujaza choo tu huyu. Mwenzio sasa hivi huyo hapa anatutolea watoto. Yeye toka alipoletwa katuna, ananenepa, kazi yake kula basi na kwenda chooni. Tasa yule mgumba hazai, anaanza kujua ushawishi mume. Babu, kwa yule bora umwache. Mawifi tena wakija huku ndo kabisa vita. Hawakupendi mawifi, wakikuona tu washakunja uso. Toka hapo hakuna wifi anompenda mke wa kaka, sasa balaa tu. Wachache sana wanaokaa na mawifi zao, wachache sana wanaokaa na wakwe zao. Kuna kazi mwanamke kukaa na mkwewe, kwa sababu wote ni watu wa visa, wote ni wanawake, visa vitupu. Kila mmoja kajutuka dunia, hakuna hata mmoja ana mfumo ule wa kidini. Tunakwenda wapi? Tutafika wapi? Wanawake msasa huo. Wanawake wanawake we. Msasa huo. Kama hukutakata hapo tena, na ndio ushayasikia ukajitia pambani, kuongoa si kazi yetu. Tunakuachia, utajitambua.